Nilisema tajeni najisi ambayo ukiwaambia watu hawaamini na hawako tayari, utapata msukumo mwingi. Lakini huu ni ugeni wa dini, kwa sababu Mtume yeye ndo alikataa kumpanda hata mnyama anayekula ovyo kwa kuogopa jasho lake litamnajisisha. Lakini Mtume alikataa kunywa maziwa yanayotokana na mnyama huyo anayezula ovyo. Leo anakuambia dini itakuwa mpya. Yaani Mtume alikuwa mpya au kaja jana? Wewe ndio mpya, dini yenyewe hujui. Sio umeletewa kitu kipya. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yushraba labana jalala, Mtume amekataza kunywa maziwa ya mnyama anayekula hovyo. Kwa hiyo taratibu ndio huo, wanyama jalala, jasho lao linanajisisha, maziwa yao ni najisi. Ina maana mbuzi anatembea tembea hawafai, kuku hawa hawafai. Unafunua mdomo kama umefika tu kwani Pemba pale, kama kuku kachinjia ushakula mavi, wewe na alikula mavi hamna tofauti. Wewe na mlevi wa pombe hamna tofauti. Wote mmetumia najisi. Maneno ndio hayo hayo. Maneno mengine ya ziada sina, kwa sababu nikisema ziada nitakuwa nimeongopa. Kama ushakula ndio ushafaidi sana.
Chakula tunakula, maanake kama ni hivyo bata kuku wanakula ovyo.
Tumeshasema wanyama wote wanatakiwa kufugwa wakawa wanakula ovyo. Waliovuliwa wale ni wanyama pori, kwa sababu yale ndio maisha yao. Lakini wanyama wa kufuga, huyo mnyama pori ukiamua kumfuga sasa, lazima uhakiki anakula wapi, anakula nini. Ukimwacha holela usile. Si wapo wanyama pori kama vile sungura, tumeamua kuwafuga. Sasa ukiamua kumfuga sungura sasa, masharti haya. Huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatujui dini bwana. Dini huwezi kujua kwa sababu baba yako alikuwa shehe tu. Lazima ukae darasani. Dini huwezi kujua kwa sababu kwenu umekuta kuna misikiti tu. Lazima ukae darasani. Dini huwezi kujua kwa sababu mjomba wako shekhe. Lazima ukae darasani. Unanielewa? Tushakula sana makorokoro hayo. Si mimi wala si wewe. Kuku ana muda wake wa kukaa. Masaa 24 takriban au masaa 12. Mbuzi siku 5 6 mpaka 7 kabla ya kuchinjwa ndio atakuwa ametwarika. Unamdhibiti anakula sasa, unajua anakula wapi. Ng'ombe ana wiki moja na ngamia mpaka wiki 2 kabla ya kuchinja. Huyo ndio Mtume. Huo ndio Uislamu. Kama ulikuwa unaishi hivi kwenye vyakula hivi, maana unakula hivi vitu na Uislamu wako umeweka pembeni. Na ndio maana baadhi ya wazee ilikuwa ukienda kwenye nyumba fulani, ukifika jioni siku ile uchinjui kuku. Utaambiwa leo kula tu mboga za majani hizi. Unaacha mboga za majani, kesho ndio unachinjwa kuku. Maana kesho hakiki sehemu aliyokaa. Na kuku akuchinjwa mgeni huwa atolewi. Twani kuku wote tutaambiwa ndio wewe Kigoma tunaambiwa hivyo. Lakini wewe kuku fulani uacheni mgeni kiafrika. Kwa maana yake siku anaondoka akhera. Na kama una haraka ukikamatia kuku na kale mbele. Usilie pale. Maana unapewa unafungiwa. Akiwa mzima atakuchinja mbele. Wale wazee walikuwa na elimu japokuwa hawakusoma kwenye makaratasi. Lakini walikuwa wanaishi nayo. Na utagundua wazee zamani walikuwa wanaishi na elimu lakini hawakusoma. Lakini leo watu wamesoma lakini wanaishi kijinga. Umeelewa Shadamani ya maelezo tofauti kidogo. Leo sina wasomi bungeni. Watu wana PhD zao, wana degree, wana masters zao, wana degree zao. Si wanatukanana bungeni? Enzi za kina Mbondo walikuwa wanaenda bungeni wameshinda darasa la 4, walikuwa wanatukanana. Yaani wale wa zamani ambao walishika darasa la 4, wale walikuwa na elimu, waliofika chuo kikuu hawa leo elimu hawana. Wanatukanana hadharani. Vyombo vya habari dunia mzima vinarusha, ndio wao wanatukana wala hawaoni shida. Maana hawa wamesoma lakini hawaishi na elimu. Wale wa zamani hawakusoma lakini waliishi na elimu. Elimu ni maisha ya mwanadamu. Ndio maana unakuta kilichoandikwa kwenye kitabu kimeandikwa baada ya kufahamika. Huwezi kuandika kitu ambacho hakijulikani. Umeelewa vizuri? Umeelewa hapo bado? Hakuna mtu aliandika kitabu Kama mambo yale hakuyaona. Unaandika nini? Kwa hiyo yule mtu aliona maisha ya watu. Ndio maana anakuambia mtu ustaarabu wa watu wa pwani ya Afrika Mashariki, ustaarabu wa watu wa pwani ya India. Ndio maana haya maisha ya kistaarabu yanatofautiana. Ukija Tanzania, bibi ni aliyekuzalia baba yako au mama yako. Ukienda Kenya, bibi ni mke wako. Umeelewa? Yaani ndio ustaarabu wao wao. Huwezi kwenda Kenya ukaandika bibi alafu maana yake ikawa aliyekuzalia baba yako, ueleweki. Bibi nyanya, wewe nyanya hapa ukafanyaje? Utakuingia mchuzi. Lakini si hapa tu, tukivuka maji hapo Zanzibar. Ndio. Vijijini inaitwaje? Ubani. Umeona hiyo? Ukija huku bara ubani utapewa vijiji. Lakini kanyaga Zanzibar, sema nataka dukani nataka ubani. Uone utavyojazwa bigiji. Nataka ubani 10,000. Utapewa box ya bigiji, utajua mwenyewe.
Inawezekana kwenda kwenye duka la vyakula ukataka ubani,
Shavurugwa hiyo. Mpaka kutana mtu ambaye kidogo amechanganyika na watu wengine sasa. Ndio kumwambia ubani, anajua huyu anataka wa kufukiza. Wale ubani wa kawaida ni taudi. Umeona hiyo? Lakini udi, sharti ya udi lazima ukae kwenye kijiti. Ule mti ndio unaitwa udi. Udi ni kile kijiti ndio kinaitwa udi, ujue. Umeona?
Kwa hiyo unaweza ukatumia neno fulani ambalo wanatumia watu wa kule ikawa si kosa.
Si ndio kama hivyo? Ukienda Unguja, mtu ambaye yeye kabaki na Uunguja wake au kabaki na ule Uzanzibari wake, hakuongeza kitu kingine, ukimwambia ubani atakujazia mabigiji. Hiyo ukimkuta kama huyu yule kishaongeza na vitu vingine, atakuangalia kwanza usoni ukitaka ubani. Ndio, kwa sababu kishaongeza bara nyingine. Lakini akibaki na hali yake ile ile ya kawaida, mbona utabeba bigiji siku hiyo? Kama utamwambia nifungie kabisa huko. Ukienda kufungua nyumbani, bwana baba nimekuja nao ubani huo. Watu wakipekua bigiji tupu. Wewe vipi mjinga? Mimi nimesema ubani, basi yule muuzaji ajui. Wewe ndio hujui, umekosa kutumia lugha ya wale. Umetumia lugha yako ulikotoka nayo ulikutumia hapo. Acha ikuue. Mtume anatufundisha kubadilika kwenye maisha ya watu. Ndio maana Mtume alivyoenda kwa Himyari, Himyari hawana al. Laisa min albirri asiyamu fi safar. Si katika jambo jema kufunga ukiwa safarini. Mtume watu wa Himyari hawana al, wana am tu. Lamu yenye sakna wao wanaitamka kwa nini? Kwa mimu. Kwa hiyo Mtume alipofika kule akaonyesha utaalamu na ubingwa. Na yeye akasema laisa min albirri siyamu fi safari. Kama wao walivyokuwa hawana lamu, na yeye akaua lamu. Akaweka mimu baada ya lamu. Sawa. Ukienda Mdengerekoni hapo usiseme mkate, sema mkate ndio atakuelewa. Ukisema mkate atakujua maana yake, chukua kisu umchanje mtu. Lakini kumwambia mkate anajua chakula. Ukimwambia mkate anajua kuna mtu anataka kuchinjwa. Umenielewa? Kwa hiyo nendana na lugha za kuwa muthakaf. Umeenda wapi, unatumia lugha gani? Wewe usimwone leo Makonde anasema hajui kuongea. Mtu anasema mtu ndio lahaji yake. Mtume aliwabakishia watu lahaji zao, na ndio uzalendo. Yaani ukiona Makonde amekuja hapa sasa anaanza kuita mtu, ujue huyu kakosa uzalendo. Aendelee kuita mtu hivyo hivyo. Na mti aendelee kuita mti hivyo hivyo. Yaani huyu ndio mzalendo wa kweli. Umenielewa vizuri? Na wala sio ushamba. Ila wewe utakitaka kubadilika na watu wengine, wewe ndio ushamba. Kwa sababu hujui umekuja kuishi ugenini, kesho utarudi kwenu. Unafanyaje? Watu watakuwa wakufahamu. Wallahu wali tawfik.